Mimi taaluma yangu ninaanzia kufanya makadirio ya mchoro, nina uwezo wa kujenga, tunaweza kuchora ramani, lakini tunaenda kuishia mahali fulani. Kwa hiyo kama unataka kujifunza uje kwa taaluma hii, tunamweka hivyo. Kwa hiyo mimi naanza nyumba setting, tunafanya michoro, tunakuja setting, tunafanya, ukitaka tunaukabidhi ufunguo, vyote tunaweza. Timu yangu ni kubwa, hata nikiwa na kazi mbili au tatu, hakuna kazi ambayo itasimama, na tunafanya kazi nzuri na kwa wakati na kwa uaminifu ya mali ya mteja, kwa sababu timu hii ni ya watu wengi wenye hofu ya Mungu ambao huwa tunaekana mipaka kabla ya kazi, makubaliano kabla ya kazi. Kwa hiyo nikukaribishe Vitalis Ujenzi, ambaye sisi tumefanya kazi na watu wengi sana walioko mataifa ya nje ambao wako ni Watanzania. Tumefanya michoro na viongea hivi kwa sababu ni mtandao, wale ambao wenyewe wataona clip hii, wataona video hii ni mashahidi. Tumefanya kazi ya kuchora michoro ya ghorofa Zambia, na tume Zambia, Lusaka. Kuna tumefanya kazi Kongo mara mbili za michoro, na tumefanya kazi Kenya ndio nyingi sana. Tumefanya kazi mikoa mingi na nimefanya kazi na Watanzania wengi sana. Wengi naja kuwataja watu majina yao, lakini ni wengi, ni zaidi ya 13. Tunafanya nao kazi wakiwa wengine wako nje, tunafanya kazi na ndugu zao, na tunamalizana biashara, tunafanya kazi na ndugu zao, au tunafanya kazi tunatumia video siku kila siku. Kwa hiyo nikukaribishe. Tuna uwezo wa kufanya kazi ya ghorofa kuanzia mbili. Mbili, yani ni uwezo, lakini ukitaka kuwa na tatu kwenda juu, kwa maana kuna hatua tutazichukua, lakini bado mimi kuweza kufanya ninao, lakini kwa viwango au grade ya kwangu. Lakini hivi kazi ninazokuambia nimezifanya si mara moja na zipo, na hata baadhi kuingia mitandaoni kwenye YouTube yangu, kwa maana ya account yangu au channel yangu, andika Vitalis Ujenzi, kimbia pale hawai, usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwamba Vitalis Ujenzi anabeba vijana. Wakati mwingine anafanya hata kazi na wasichana, anafanya kazi na wamama, anafanya kazi na wababa watu wazima, anafanya kazi na vijana wa rika zote wengi. Kwa mfano kuna kitu ambacho labda niseme, we mtazamaji unisikilize na kunielewa. Nina jambo muhimu ambalo natakiwa Watanzania au ulimwengu ujue, maana kama nilivyozungumza hapo awali kwamba kuna watu wengi ambao wako Kongo hapa, nimefanya nao biashara wakiwa mbali tu, hata mpaka nimeenda Dar es Salaam, mtu yuko South Africa naenda kufanya kazi Dar es Salaam, mwenyewe yuko mbali, lakini kukutana mitandaoni. Niseme kwamba mimi kama Vitalis na timu yangu tunafanya miradi midogo midogo, tunafanya miradi mikubwa, na kuna vigezo na miongozo ambayo tunaitumia kwenye miradi mikubwa. Na hii miongozo niende kwenye lengo kwamba mnaposema miradi midogo midogo maana yake ni hizi self. Mtu anataka self labda ya rumu tatu, ya rumu mbili, nyumba ya chini kwa maana yake. Kwa hiyo kinacho mtu anakujia, mteja wako anakuambia bwana, mimi nahitaji muongozo, sijui kujenga. Kwa muongozo tunaompa cha kwanza ni mimi na yeye nifike site. Na kufika kwetu site sisi kama sisi, kuna wengine wanataka gharama kubwa na nini, lakini mimi kufika kwangu site kama site, huwa mara nyingi nimekuwa nikitumia muda wangu bure, muda tu kama mtu ni mbali ananilipia tu nauli ya kwenda pale. Na hata hiyo nauli mwanzoni kwa mimi sichukui nauli, lakini ni binadamu au wateja baadhi ambao sio waaminifu wamenibadilisha. Mtu anakupeleka site mara kwanza, mara ya pili au sehemu mbili tatu, kutumia nauli zako, afu baadaye unakuta kazi hajakupa na wakati umeshaingia gharama, mfano umeenda mbali. Mimi nishaendaga Bukoba mara mbili kwa nauli yangu kwa wateja tofauti, na baadaye hawajanipa ile kazi. Kwa hiyo nikabidi nirudishe nyuma mawazo, nikasa naambia wateja wangu kwamba ukitaka kunipa na nifike site kwako, nichukue nifanye site plan kwa maana jengo litakaaje, afu kisha baada hapo ndo tukuchoree mchoro, baada ya hapo tufanye makadirio, yani muongozo wa kwamba utagharimu shilingi ngapi mpaka hatua fulani. Mwingine anataka kabla jumla ikamilike, mwingine anataka awamu, mwingine anataka asetoe nyumba mpaka ijenge ikamilike bali kupaua tu. Mwingine akwambia nifanyie makadirio yote ya kujenga nyumba mpaka ikamilike. Na kuna ule ujenzi ambao wengine wanaofanya kwa maana mtu anajenga tu msingi ndani anaacha udongo hajajaza zege.